Habari njema kutoka Siyuti Linki Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000.
Mgonjwa hapa? Hamna mgonjwa. Mko vizuri? Sasa nimefika hapa wafanyakazi walio kwenye ajira na wale wanaotoka. Sasa nataka kujua shida ni nini ili sisi tuitatue, kwa sababu ni wajibu wetu sisi kama serikali pia kusimama na kutatua changamoto hizi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sawa eh? Kwa hiyo niko hapa ili kuwasikilizeni. Kwa mnakaa mbalimbali, sogeni hapa. Ambaye yuko wapi HR pia? Na HR. Salamu zangu zimfikie. Ambaye atazungumza kuhusu haki na stahiki za wafanyakazi, huyo ndo atakayedumu zaidi kazini. Nadhani mpaka hata mradi unaisha. Maana kuna tabia ya kuviziana hapa. Kiondoka tu. Sasa mimi bahati nzuri sana huwa ni msimamo wangu ni huo. Na huwa ninarudi kuhakiki. Maana watu wanaweza kuogopa kuzungumza hapa, anaweza akafukuzwa, si ndio eh? Au ukaviziwa uongo. Hakuna hilo. Sawa, tuambie.
Kwa majina yangu matatu naitwa Charles Julius Molel, Bwana Masai. Bwana, hapa tunakutana na matatizo makubwa sana kwenye mkataba na katika haki hapa sisi kwetu.
Twende taratibu.
Matatizo yako makubwa sana. Bwana, hapa swala la mkataba kwanza ni tunatugaga chenga chenga sana katika haki zetu yani. Usiku unaweza kukesha hapa huku daba upewi, unaandikwa kwa overtime. Overtime yenyewe upewi katika ile haki. Swala lingine ile mkataba haijakaa katika ile haki za serikali yani. Kwa umeishi masaa mangapi, overtime masaa mangapi? Alikujaga bwana mheshimiwa anaitwa Mwita, asema kwanza Jumapili hamna dabo, Jumapili ni usiku hamna. Swala lingine yani hapa mheshimiwa safety kabisa yani. Sehemu kama hizi hapo tunafaa, umeona kitu tunavaa. Mkuu hapa inapitisha maji, inapita kwenye machuma kule. Hapo naambia kuna watu baadhi wanapaa safety yani. Kuna watu sasa hivi wana safety boot mpya na ambao hana. Kwanzia hapa nilipokuja mimi sijawahi pewa safety boot hapa. Nilipewa shaisha kwa mwaka shamaliza hapa lakini shaishaga. Umeona vitu natembelea mkuu. Changamoto hapa tunakutana nayo hapa kazini.
Hizi nguo umewapa au ni za kwenu wenyewe?
Za kwetu zenyewe.
Eh?
Za kwetu mwenyewe. Na unakatwa hela mheshimiwa.
Hizi kofia ni za nani?
Za kwao.
Alafu nguo
Za kwetu. Mheshimiwa unaopewa safety hii boot gumboot na hii element unakata 30,000.
mnakatwa hela za nini?
Wanasema baadaye utakapoondoka kazini hapa utarudishiwa 30,000 yako. Eti 30,000 utakuja kukimbia kazi kwa shilingi 30,000 utakimbia na 30,000.
Unakatwa 30,000. Hebu nani njoo niambie hapa. Nani huyo? Nani? Nani mtawa?
Naitwa Bera Salum. Kuna baadhi ya wengine ambao wenzetu walioenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya pale, hapa hawapo. Yaani wamesitishwa mkataba wao na hamna walicholipwa chochote. Wazaidi wamelipwa ile hela waliokatwa ile ya safety ndio waliokuwa wamelipwa hapa, lakini zingine zote na Jumamosi na Jumapili wameambiwa wasiingie, wanaingia Jumatatu.
Mari Ndami ni mfanyakazi wa hapa. Unapoongelea swala la wafanyakazi ni including na watu wanaowasaidia hawa China kuwapikia na kufanya vitu vingine vyote. Ila mheshimiwa, wafanyakazi pia wa huko ndani hawapo hapa, wamezuiwa kuja kusema hapa. Kwa nini? Kwa sababu wanafanyishwa kazi mpaka usiku, pia hawapewi overtime. Na hapa sasa hivi wamezuiwa, hawapo hapa, wako huko ndani wamefungiwa ili wasije kusema matatizo yao. Na hilo swala la mikataba, kazi mwisho ni saa 11, lakini hapa unafanya mpaka saa 12 alafu na nusu unaambiwa ndo masaa 8 ya kazi. Sasa mheshimiwa, hebu tuombe tusaidie kwenye hilo. Wako huko ndani mheshimiwa, kwa sababu ukiongelea swala la wafanyakazi, hata wanaowasaidia wa China huko ni wafanyakazi, lakini wamezuiwa wasije kusema matatizo hapa, wako wamefungiwa na Wachina huko ndani.
Sisi tunataka kujua tunafanya kazi masaa 9 baada ya masaa 8.
Unaitwa Chazi ulio?
Charles Melkiori Urio. Tunafanyishwa kazi masaa 8 baada ya masaa 9. Masaa 9 baada ya masaa 8. Tunaingia saa 1 mpaka saa 12 na saa 12, saa 1 na kamili mpaka saa 12. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya makazi masaa 9 baada ya 8 kwa mujibu wa serikali. Maana kila siku tupate overtime moja au tupe overtime moja. Alafu mshahara tunatumia kwenye Tigo Pesa. Kwa hiyo inatakiwa ipatikane hela ya kutolea, hamna hela yote ya kutolea kwenye Tigo Pesa. Unakatwa kwenye hela yako ile ile tena mshahara.
Mnalipwa kwa Tigo Pesa?
Kwa Tigo Pesa. Alafu hiyo Tigo Pesa yenyewe inakuwa na makato sasa ambayo ni 3,500 haitumi.
Benki tunazo, lakini kampuni imetengeneza utaratibu wake kwamba mishahara yote itapitia na Tigo Pesa, mitandao ya simu.
Mna agreement na Tigo Pesa?
Ndio, na agreement
Sasa kwa nini wasitoe hiyo deduction? Kwa sababu ngoja nisikilize.
Sasa naam,
Unapomlipa mfanyakazi alafu yeye deduction ya kutoa akatwe yeye. Kwa nini msizungumze nao watu? Na bahati nzuri TCRA ndio watu ambao wanashughulika na masuala ya mawasiliano.
ni sahihi mheshimiwa.
Kwa nini msiongee kwenye management badala ya hao kupata hasara? Kwa sababu kama alikuwa analipwa shilingi 10,000 kwa mfano, umemkata shilingi 3,500.
Ni sahihi mheshimiwa, lakini malalamiko yalijitokeza nafikiri mwezi wa pili na yakashughulikiwa, na hivi ninavyozungumza nayo sasa hivi hawa watu wanalipwa mishahara yao na wanawekewa kiasi cha kukatia. Tuna
Mnawekewa na ya kutolea? Hebu ongea wewe, ongea ukweli. Mnawekewa ya kutolea mwekewi?
mheshimiwa, uko hapa, mimi nachokiongea siongee uongo.
Unisikia?
Ipo mishahara iliyolipwa, tunazo payroll ambazo unaweza ukazipitia ukaona kwamba tumeweka hicho kiasi cha kutolea.
Mmeweka hiyo kutolea.
Kwa hiyo nafikiri tutakupatia ili uweze kuona, ili mwisho wa siku utambue kwamba tunachokizungumza ni cha ukweli au tunakuongopea mheshimiwa.
Nitakagua hiyo. Nashukuru sana.
Kwenye masuala ya usalama, huyu brother wetu hapa msimamizi wa masuala ya usalama, yeye anatuambia yani ni bora mtu ukafa kuliko ukaumia. Kampuni haina hela ya kukutibu. Sasa yeye kama ni msimamizi wa masuala ya usalama alafu anaongea mambo kama hayo, anasema bora mtu akafa. Alafu na pia kwenye masuala ya sheria za kazi, alikuja brother hapa. Sisi wengine hatuelewi kweli sheria za kazi. Lakini bro alikuja hapa siku moja kuongea, akawa anatupigia kona kona hivi yani mpaka tuli kidogo tugombane.
Nani huyo?
Huyu hapa brother ambaye ndo msimamizi wa kazi hapa
Afisa kazi. Akawa anafanyaje?
anatuletea kona kona, ndio mara Jumapili hamtakiwi kulipwa double, Jumapili ni siku ya kawaida tu mnatakiwa mlipwe. Siku zingine akatuambia mimi hapa wenyewe Jumamosi nimekuja sio siku ya kazi, lakini yupo kazini. Sasa tukajiuliza inakuwaje sio siku ya kazi alafu yupo kazini? Masaa ya kazi anapigia kona kona hivi.
Unaingia masaa 9 baada.
Hapa mna uongozi wa chama cha wafanyakazi?
Tukatoka siku moja.
Upo?
Ndio.
Wapo TAMICO?
Ndio.
Ndio, ila wanapigwa kona na wao sijui wanakosa.
Kwa majina naitwa Neema David. Yaani changamoto tunazozipata, mimi nimekuja kuanzia mwaka jana mwezi wa pili. Kila siku ukiomba ruhusa kwamba nimepata tatizo, nishafiwa na babangu mdogo akanikatalia. Nikabaki hapa hapa. Siku nyingine unakuta saa zingine ni usiku, tunaomba ruhusa kuomba kwamba tuende kuchukua chakula na tukatalia, tunajaribu kumpa mlinzi hata hela 5,000 tuweze kuchomoka, lakini kuna siku moja tukakutwa kwamba tumetoka nje ya geti, tukaandikiwa onyo. Lakini sasa hivi hatujawahi kutoka tena nje, wakatuambia kwamba tutaongezewa, tukawa tunaenda kulalamika, lakini tulikamatwa. Kuna hatujui nani aliyosema kwamba sisi tunaenda kushtaki. Tukaambiwa endapo itafika hiyo kesi hamna kazi. Lakini wenzangu mimi ni huyu mfanyakazi ambao tuko nao wawili ni mfanyakazi wa sita anakuja kufanya kazi, wenzangu wote walishaondoka. Lakini mimi ndo nimefanya hapa kazi kwa muda mrefu, lakini wenzangu wote walishaondoka, wanakaa wengine wana watoto, wanaondoka manyumbani kwao sababu wana familia. Lakini mimi hadi leo haturuhusiwi kutoka nje, chakula ni cha shida. Unakuta kwenye makontena kuna baridi, lakini huku kwao wamejiwekea kama ceiling board. Kule kwetu hamna ceiling board na dirisha kule ni nyavu tu, haina nanilii. Hauruko tukija kuwaambia na tukatalia, wataongea tu hapo waelewe, unarudi kulala, unavumilia hivyo hivyo.
Jina umesema?
Neema. Neema David.
Compliance ya sheria iwe juu. Matokeo yake mnasumbua tu mamlaka za mkoa na wilaya. Na nyie ndio wasimamizi tunaowaamini msimamie maslahi ya yetu ya nchi, lakini pia matakwa ya kisheria kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali nzima. Yaani maslahi ya watu wetu ni kipaumbele, maslahi ya nchi yetu ni kipaumbele. Sasa kama watu wananyanyasika na wako kwao hapa, mnalichukuliaje hili? Na mnaona ni jambo la kawaida tu. Hapo kipo kikombe kimoja tu, wako watu 200 wanakunywa kama kikombe cha Babu Loliondo. Kikombe kimoja tu wananywea watu wote wa maji. Maji yenyewe ya bomba straight. Sehemu bomba lilipo uchafu mwingi. Viatu vya usalama hakuna. Hata reflector hawana. Wamepewa kofia tu hapa. Sasa wanaenda kuendesha ng'ombe sijui nini zile. Sasa hapa compliance ikoje? Kwa sababu sio mara ya kwanza naambiwa mimi nimekuja hapa.
Kuna waziri, sio naibu waziri mwingine pia amekuja na akatoa maelekezo. Mkuu wa wilaya ameniambia asubuhi ametoa maelekezo. Mkuu wa mkoa vile vile. Sasa nyinyi mnamsikia nani? Na mimi hili sitawashindwa.
Mheshimiwa, tutajitahidi kufuatilia na kuhakikisha kwamba tuna comply.
Hakuna compliance hapa, sijaiona. Sasa kesho asubuhi ni Jumapili kesho. Lakini kwa sababu hatuwezi kulala, serikali huwa hailali usingizi. Kesho Jumapili naleta timu hapa ya OSHA, watawashughulikia kwa mujibu wa sheria, lakini pili muende kwenye compliance ya hayo mambo. Hawa ni binadamu, sio mifugo.
Sawa, tutajitahidi.
Hayo ni ya kwako HR, lakini bado pia ona na upande wa kampuni hapa kuna watu wamekwepa, wana vibali, wengine wanazungumza na mimi kwa dharau kabisa, anavuta sigara, anaongea anavyozungumza. Lakini kuna mwingine anasema mpaka wanashambuliwa wafanyakazi. Na nyinyi mnaangalia tu. Hamripoti popote kwa kuogopa kufukuzwa kazi, sio? Sasa unapoogopa kufukuzwa kazi, nchi yako unaisaidia nini? Na kwa nini usitoe taarifa za siri?
Tutajitahidi kufuatilia.
Sasa nyinyi ambao ni administrator, sijui safety officer, nani ambao nyinyi mnabembeleza maslahi yenu kuliko ya watu wetu, maslahi yenu kuliko ya nchi yetu, bora nyinyi mpoteze kazi ili waje watu wengine ambao wanaweza wakasaidia na kulinda maslahi ya watu wetu na nchi yetu. Haiwezekani. Hawa sio mifugo. Mtakapokuwa mnaogopa nyinyi kufukuzwa kazi, kusema ukweli au kusimamia sheria kwa sababu utafukuzwa kazi, maana yake unaumiza walio wengi na familia zao. Sasa dada za watu hapa wamefungiwa humu ndani mwaka mzima, hakuna kutoka, hakuna kufanya nini. Alafu maslahi yanabaki kuwa yale yale. Hii ni haki kweli? Hata mtu ana mtoto, ana familia na nini, wanaishije? Alafu analala kwenye container. Sasa hivi angalia wengine wamekimbia, wamejitundika huko juu huko. Sio watu wale pale. Eh? Askari wako wapi hao? Nikamatia. Mao wanakimbia manake hawana vibali vya kazi. Umeona walivyokimbilia kwenye magorofa, wamejificha huko, wanachungua tu kama njiwa, wanatoa vichwa. Wanachungulia kwenye matundu. Umewaona eh? Lazima tufuate utaratibu na sheria za nchi hii. Yaani tumebaini ukiukwaji mkubwa wa utaratibu wa nini? Mikataba ya kazi, ambayo na afisa kazi hilo nalo linakuhusu. Pitia mikataba, angalia kifungu kwa kifungu. Sawa eh? Elements of a contract na contract of work ya employment contract. Angalia element kwa element. Muda wa kazi, mshahara, maslahi hayo lazima uangalie, hata wakati mwingine capacity ya mtu kufanya kazi hiyo, angalia uwiano wa kazi wanaopewa, upendeleo kama upo au haupo. Hayo mambo yote yaliyoelezwa kwenye sheria. Lakini la pili, malipo yao, fedha kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Tunashukuru kwamba kama kuna hatua ambazo zimechukuliwa hapa na NSSF, hilo ni jambo la lazima. Lakini pili, kama kuna overtime, ni mambo mawili: mkubali kulipa overtime au watu wafanye kazi kwa mujibu wa muda ulioandikwa kwenye mkataba. Basi. Lakini sio yani kuanza kudhulumiana kwa utaratibu huo. Jambo la nne, hawa watu la tatu kwenye protective gears, hizi protective gear, protective garments hawana. Mmegawa kofia tu hapa, lakini ukiangalia kama ni reflector hakuna, hamjafanya, hamjagawa viatu, hamjagawa nguo ambazo zinastahili kulingana na hii kazi. Alafu matokeo yake mnawakata shilingi 30,000 kila anayeajiriwa. Sasa mtekeleze. Na watu wa OSHA kesho wanakuja hapa kwenye kuhakikisha utekelezaji unafanyika. Hiyo fedha ambayo mmeshakusanya yote, mkanunue vifaa watu wasiumia.
Sawa mheshimiwa.
Jambo la nne ni kwenye eneo la vyoo. Pale kuna udhi sana, vinyesi tu nje. Hakuna usafi, mazingira yale kana kwamba mmefuga mifugo tu hapo. Sasa mnajisikiaje raha kuwa kwenye eneo ambalo kuna vinyesi juu? Hilo nao ni eneo la adhabu kwa sababu hamja comply na sheria ya masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Na wewe ndio safety officer.
Eneo la tano ni kwenye kikombe kimoja kinatumika na watu 200 kunywa maji. Ni aibu, ni fedhea. Hata kama kuna magonjwa ya maambukizi. Sasa faida gani ya kuvaa barakoa unadhani? Kama kweli kikombe mnatumia kimoja kunywa maji watu 150 hadi 200. Sasa utavaa barakoa alafu baadaye kwenye kikombe mnakutana. Lazima pale kuwe na disposable cups. Watatumia, zitatupwa. Mtengeneze utaratibu mwingine, hata kama sio huo, lakini uwepo mwingine. Bora mtu awe anatoka na kikombe nyumbani cha kwake. Si ndio jamani eh? Ndio sio? Kwa kama mtu anapumu hapo, TB, magonjwa ya maambukizi yote utayapata hapo. Hali ya sasa hivi inatisha. Kama kuna shida ya magonjwa ya maambukizi kama kifua kikuu yapo. Magonjwa yote, hata magonjwa ya kinywa. Mtu ana magonjwa ya fizi, si hata kuambukiza hapo. Kikombe kimoja kampuni nzima, tena kakaribia kimezeeka kile, kinakaribia si miezi 8 kile au mwaka. Hata kuoshwa changamoto. Hiyo sio sawa. Nimesikitika sana sana kwa sababu sivyo tunavyoelekeza, lakini pia sheria hazifuatwi. Na ni aibu kwa mradi mkubwa kama huu. Hawa wana familia zao hawa. Jambo la sita ni hilo swala la nyinyi watoto hao mabinti wawili wale. Si nani na nani
Neema na Kristo.
Neema na Christina. Wanasema wamezuiwa, ukiondoka tu wanafukuzwa kazi. Wameambiwa wakae hapa hapa, wana mwaka mzima sasa hivi madada wa watu wanalala kwenye kontena. Hakuna kutoka, wakiomba hata dawa ya mbu hakuna kupewa, mshahara ule ule. Wanafanya kazi usiku na mchana na nyingine usikute zinafanyika. Sasa haki zao ni zipi na stahili zao? Haya ni maeneo ambayo kesho Jumapili nachukua hatua kali. Kwa hiyo ninatoa agizo mamlaka, kiongozi mkuu wa kampuni hii, ikiwa ni pamoja na vibali vya kazi. Mmeona wanakimbia magorofani kule, manake wanajua hawako sahihi. Wanafanya kazi kinyume cha sheria nchini. Na ndio maana umeona kule wengine nazungumza naye, mwingine anavuta sigara, anasema anavyotaka. Wafanyakazi wengine wanalalamika hapa mpaka sio wanashambuliwa. Sio Tanzania hii. Tunataka mwekezaji au mfanyakazi au mkandarasi afanye kwa kufuata sheria za nchi, na watu wetu wasiumizwe. Wakati huo mradi ukimbie kwa spidi inayostahili, kazi iendelee. Na sambamba na hilo, haki zao na stahiki zao zote zifanyeje? Zilindwe. Sasa hapa nawaambia ndani ya siku 7 tena nitarudi kama hamjafanya hii compliance. Alafu mtaona. Kwa hiyo ndani ya hii siku hapa kuanzia kesho OSHA wanakuja na wengine wote. Na leo nilikuwa nimeagiza wafike hapa, sijui wana excuses za kibinadamu. Lakini afisa kazi hapa sijaridhika. Nakwambia waziwazi. Yaani kwenye kusimamia kazi yako sijaridhika. Mimi wanasema ukweli, sinaga nani yoyote. Sijaridhika. Wewe pamoja na taasisi nyingine zote mje msimamie haki za hawa watu wa Tanzania wetu. Sawa sawa eh? Umewasikia ulivyosema kuhusu wewe. Sasa na maeneo mengine tukipita ikawa hivyo hivyo, unajihatarisha wewe. Lakini pia ma HR, wewe safety officer, HR wa hapa pamoja na yule nani mtawala. Fanyeni kazi, simamieni sheria. Wakikiuka sheria, toeni taarifa kwenye mamlaka za serikali za siri.
Sawa.
Sasa nyinyi mnaogopa kufukuzwa, mnalinda ugali wakati mnaumiza mamia ya watu.
Sawa mheshimiwa.
Hivi kila mtu akifanya kazi kwa kuogopa kufukuzwa, na mimi nifanye kazi hapa naongea naogopa ogopa na sita sita kufukuzwa, hivi nyie haki zenu zitakuwepo kweli? Lazima tusimamie sheria na taratibu za kazi lazima zifuatwe kwenye maeneo haya. Ndio utaratibu huo. Tena soft win-win situation iwepo. Mwekezaji si nani apate faida yake na sisi tupate ya kwetu, na nchi yetu nayo isonge mbele, na maslahi ya nchi tunayalinda kwa uzalendo mkubwa. Uongo kweli? Sasa wewe unatetea kazi yako, alafu wao 200 wakapata maambukizi kwa mfano hapa, hata maambukizi ya magonjwa haya yanayoua watu. Raha yako ni nini? Kwamba unaendelea na kazi.
Hapana mheshimiwa.
Tuwe msaada kwa nchi yetu. Vijana oye! Wafanyakazi oye! Hapo vipi? Kazi iendelee.
Kazi. Haya, nimemaliza.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu ya 0654 77 39 67 au 0687 304 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.